Nimekuwa mtu pekee wa kupambania maslahi ya wachimbaji wadogo kwenye mkoa wa Simiyu, na tulielekeza kwamba watu wote wanaoanza kuchimba kwenye eneo husika ndio waanze kupewa leseni ya umiliki wa eneo husika. Sasa kama kuna changamoto hizo na mtu kanyang'anywa, taendelea kulichukua na mkuu wangu wa mkoa na kuendelea kulisisitiza kwamba wale walioanza kuchimba kwenye eneo husika ndio wanaostahiki kumiliki lile eneo kwa sababu wao wameanza. Na ndiyo maelekezo ya mkoa siku zote, na mkuu wetu wa mkoa Daktari Yahaya Nawanda, leo tungekuwa naye hapa lakini bahati mbaya yuko safari. Lakini maelekezo ya chama pamoja na serikali mkoa ni yale kwamba wale walioanza kuchimba kwenye eneo husika ndio wanaostahiki kupewa leseni. Na kwenye uchaguzi wa vijiji na vitongoji na mitaa, tuendeleeni kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi, tuendeleeni kuunga mkono serikali ya Dkt. Samia Suluhu Hassan. Tumesimamisha watendaji hapa wa serikali. Kila mwananchi aliyeuliza swali lake, 90% ya majibu yaliyotolewa hapa kwamba fedha ipo na mradi unakwenda kutekelezwa kwenye bajeti inayokuja. Mwanamama huyu anafanya kazi kubwa sana. Serikali ya Chama cha Mapinduzi inafanya kazi kubwa sana. Na waomba wananchi tuendelee kuunga mkono, na heshima pekee ambayo tutampa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa fedha nyingi alizozileta kwetu kwa wanatarafa ya Nkololo, bilioni 22 na kitu kwa ajili ya maendeleo kwa miaka 3 aliyokaa madarakani. Lakini bado tunaona awamu hii anakwenda kutekeleza matatizo yetu mengi. Tumetaja madaraja hapa, tumesikia fedha zipo. Niwaombe tuendelee kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi, ndiyo chama pekee kinachoweza kuwaletea maendeleo na ni chama pekee kinachojali na kusikiliza wananchi. Na ndiyo maana leo hii mwenyekiti wa chama mkoa nimefika tarafa ya Nkololo kusikiliza kero na kuhakikisha changamoto zenu zote zinakwenda kutatuliwa, kwa sababu tulifunga mkataba na nyinyi mwaka 2020. Kipigieni kura Chama cha Mapinduzi, kitakwenda kuwaletea maendeleo. Niko kukagua maendeleo haya yamefika kwa wananchi. Mheshimiwa Rais anataka mfike kwenu. Mheshimiwa Rais anataka tushuke kwenu kusikiliza na kutatua changamoto. Ni ngumu yeye kufika hapa, lakini mimi ndiye mwenyekiti wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi. Anayefuata juu pale ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Kukiniona mimi hapa nimesikiliza kero zako, ni sawa na Daktari Samia Suluhu Hassan amesikiliza kero yako.